Hello, hello my people, my name is Mohammed Joseph. Hey, aya. Nimefurahi sana kupata subscribers 456, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa video zangu. Nimefurahi sana hata kuamka leo, maana najua sisi binadamu ambao hatujakamilika, wengi wao tunakuta tuko na dhambi, wengi wao unakuta tuko vizuri. My people, unajua sasa hivi nimekuja kuchunga hutu tung'ombe hapa mtoni. Kama vyenye mnaona napendaga kuposti picha zangu za ng'ombe. Nimekuja kutuweka hutu tung'ombe twangu hapa mtoni. Cha kwanza, huyu mto ni mto mzuri sana ambao unapeleka maji mazuri masafi sana, lakini changamoto ya maji ni vyenye maji inakuwaga na ududu ambao unaweza ukaingia binadamu, ndio maana sisi tunapenda kuvaa magambuti. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunawakaribisha kwenye channel hizi za kila siku. Usishangae sana, mimi napendaga kutengeneza video nikiwa nimeongea sauti ya pole sana. Kenya kwetu hapa hawawezi kabisa kuishi huku kwa kutokana na hali ya maisha. Hakuna Mkenya anaweza toka huku aingie Burundi amalize hata mwaka, hawezi maliza hata mwaka au miezi 3. Kwa kutokana sisi huko sisi vyenye tunakula ni chakula tofauti tofauti. Maana huko mtu anaweza pike maharage yaive vizuri ayakaange, na sisi mafuta yetu ni mafuta ambao ni mafuta kwa Kitanzania, wakati wa Tanzania wa Bongo vyenye wanaitaga mawese. Kigoma kuna sehemu yapo mafuta anataka kuwa mekundu. Au sisi ndio tunapenda sasa kula. Na Wakenya huko hawajai yaona, ina maana kama kuyazoea kuyakula ni ngumu sana. Na maana sasa sisi, yani si kwamba eti hao mafuta mengine huku wanakula hayapo, yapo, lakini huko Kenya hawawezi, kwa sababu kama sisi ndizi na miogo tunaweza tukaichanganya kwa maharage, tukapika kwa maharage, tukakula, tukakaanga vizuri, tukakula. Lakini huku labda kila kitu kinapikwa pamoja, pembeni pembeni. Kama ni ndizi itapikwa yenyewe, kama ni maharage itapikwa yenyewe, kama ni viazi itapikwa yenyewe. Lakini sisi huko tunakula kama wa Uganda. Wa Uganda vyenye wanakula na sisi tunakulaga hivyo. Wa Rwanda vyenye wanakula na sisi ni hivyo. Wakongomani vyenye wanakula ni hivyo. Ndio maana sisi tunakuaga hivyo. Lakini kama sasa hivi nimeona kwamba wameanza kuwa wajuaji juaji na wenyewe wameanza kuwa kama wabongo. Maana wameanza kula kitu cha kula tofauti tofauti. Lakini kitambo wakati mimi ni mtoto niko na miaka 10, ilikuwa hakuna utofauti wowote. Yaani ulikuwa unakuta mtu ametengeneza chakula kime nanili kimechanganya changanya. Ukiwa ni mtu ambao hujazoea maisha hayo, hauwezi kula. Ndio maana ndugu zangu nawaambia Wakenya, wakati mnaingia kama Burundi, mnaweza mkatafuta mtu ambao ametembea kidogo, amejua maeneo ya Burundi, amejua maeneo ya Rwanda, ili wakati kama ukikosa chakula ambao wewe unakipenda, yeye anajua sehemu ataenda kukitafuta. Kama mimi sasa hivi kwa sababu nimetembea sana hii Kenya, nimeanza kuijua na nimeanza kujua mataifa mbalimbali. Kukosa kitu ambao mtu anaweza kula ni vigumu, ni vigumu kabisa, ni vigumu. Channel yangu kweli mimi naipenda sana na washabiki wangu nawapenda sana kuliko ninawapenda sana, ninapenda kabisa venye wana watch video zangu, nawapenda sana kabisa. Lakini kuna muda tu nakata tamaa, kuna muda wakati nimefikisha kama subscribers 470, muda mwingine unakuta wameshafika 457, na maana wanarudi, wanaongezeka na kurudi. Na mimi sasa hivi chenye natamani ni kutamani tu vyenye naweza nikapata subscriber wa kutosha 2,000, alafu nifikishe na watching hour 5,000. Nikishafikisha hao, ina maana nitakuwa na Na nguvu ya kupata channel yangu itakuwa na matangazo. Na maana kila video itakuja, watakuja wanaona itaanza matangazo, alafu mwisho wa siku ndo ianze mambo mengine tu tofauti. Na ninatamani sana na mimi nikuwe mtu wa YouTube mkubwa sana, mtu mkubwa sana Burundi, ambao mimi hata nikijenga nyumba ndogo tu sana hata ya miti, lakini nikuwe mtu wa YouTube ambao na mimi najulikana, naweza furahia sana, naweza furahia sana kwa sababu unajua wakati unaenda kwenu halafu huna kazi ya kufanya na huna kazi nzito ambayo unaweza fanya na upate marupurupu, si vizuri. Na mimi sasa kitu ambao nimeona tunaweza tukaendana vizuri ni kazi ya YouTube. Kazi ya YouTube ni kitu ambao nilipenda kwa maisha yangu tangia nikiwa naanza kutembea, nilikuwa naona tu watu wanatengeneza picha wanapost, nikasema na mimi labda siku moja nijitoe nifungue channel. Nikafungua channel juzi, sasa hivi hii channel imemaliza mwezi, niko na subscribers 456,000 au ndo sasa hivi nimefikisha, na mimi nataka tu wafike kama 2,000 na watching hours 3,000 hivyo. Wakifika tu hao, na maana nitakuwa nimepata nguvu, hata nikisema niende nyumbani hiyo iko sawa. Lakini kama sasa hivi kwa sababu bado sija improve na nafanya kazi tu hivyo, hata kuna muda tu nakosa data, nakuta nimeenda kutumia wifi za wengine, na hizo wifi unakuta wengi wao wanazikataza. Unakuta unaweza enda kufanya kukaa kwa wifi ya mwingine, akikuona tu anakukataza na kwambia mura, toka kwa wifi yangu, acha kutumia wifi, kuna muda tunatumia hela. Ndio maana sasa hivi sasa nataka nifanye YouTuber hadi nimalize miaka kama 2, nikiwe mtu mkubwa sana, hadi watu wengi nikiwa naenda nawafanyia interview, watu wengi unakuta nimewafanyia na nini, nawapea shout out hivyo. Mimi kwa sababu nikikuwa mtu ambao nimepata maarufu sana mkubwa, mtu siwezi kuwa mtu mbaya sana, watu tu kuwapea shout out, nawapea shout out na wenyewe wanakuwa kama mimi tu hivyo, ndugu yangu. Na ninapenda tu juhudi yenu vyenye mnanifuatilia channel hii. Hii channel nimeitafuta kwa nguvu sana, kwa sababu mimi nilitafuta watu wengi wanifungulie, watu wakubwa tu YouTube niliwatafuta sana sana. Nikatafuta watu wanifungulie channel, kila mtu nikimwambia nifungulie anakataa, kila mtu nikimwambia nifungulie anakataa. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa namwambia watu wanifungulie, lakini sijui kuandika, walikuwa wanakataa. Lakini mimi kwa juhudi yangu nilitafuta kitambulisho changu sehemu kiko, nikakopi jina langu, nikaweka email, kila kitu, password nikaweka vizuri. Chenye nikuja kufungua hivi ikafunguka. Ilivyofunguka nikaitengeneza kwa setting kila kitu, nikaposti picha mara ya kwanza nikapata subscriber watatu. Mara ya pili kuposti nikaona 10, ndo nikaona kuwa na nguvu ya kuja na post. Nikaposti, nikaposti, sasa hivi imefika 400 na nikaona sasa saa hii ngoja nivumilie, nivumilie vyenye ilivyo, nikalie, nikaze kabisa kuikaza. Najua nikiikaza vyenye natakiwa mwezi wa 7 au mwezi wa 5 itakuwa imeimprove, itakuwa imefika kiwango ambao na mimi naweza julikana, mtu naweza mpea shout out watu wamfuatilie. Na ninatamani sasa hivi mimi nikuwe kama Dave Junior, nikuwe roho nzuri kama Dave Junior. Mtu anakuja na kuomba shout out, unampea. Mtu unakuja kama mtu unamsaidia hata 500 ya soda, mtu unamsaidia ka kitu tu akikomba, mtu unamsaidia. Ni vizuri sana ukikuwa na roho kama hiyo, watu wengi kukupenda na watu wengi kukufuatilia. Na mimi sasa hivi ningekuwa nasaidia ni vyenye sasa hivi maisha yangu bado sija improve, sijapata pesa ambao naweza saidia hata mtu. Sasa hivi niko kwa mjengo na mjengo wenyewe tu yani unaanza kunishinda. Hai ndugu zangu, nawakaribisha kwa channel ya Mohammed Joseph. Subscribers, like, comment, maongezi kila siku mtayapata. Hello my people, my name is Mohammed Joseph. Naze kuragira inka kandi n'ibintu dushimira Imana kuko twaramushe neza, tukaba dushimira Imana yaturemye. Tukaba dusaba rero mufyonde subscribe, like, mu comment, mu share. Abarundi bagenzi bacu mwebwe muza muri Kenya mudafise ibitamburisho, ndashaka uno munsi nze gushiraho iyi video yanje ivuga mu Kirundi, mukurikirane cyane murebe yuko Kenshi na kenshi iyo tuze twebwe gukora ikazi ino, hariho nk'umuntu ashobora kukubwira ati ingo muri Kenya uze gukora ikazi yo mu nzu canke ikazi yo kurima, ucukutana n'ikazi nk'iyi yo kuragira inka kandi atayo wari witeguriye. Ni bibi rero gukora ikazi iyo utari witeguriye mu bintu vyari bidasanzwe, kubera ni ibintu bisanzwe, ibintu bimeze ukundi kuntu. Nkanje ari nkanje jewe naramenyereye ndagenda ku mupaka ahantu kuri duwani, hanyuma nkakoresha igitamburisho co kwanje kimpa uburenganzira bwo kwinjira mu kindi gihugu, kandi nkakoresha ic'imyaka 3, nkoresha ic'imyaka 3 canke ic'amezi 2, hanyuma nkaheza nkasafiri nkuko biba bikenewe. Siyo mpamvu rero ngo mere nk'abandi uca usanga bavuye iwabo baje gukora ikazi batazi. Yes, ndio kwamba sasa wengi tunawaambia kwamba wakati tunatembea nchi jirani au nchi mbalimbali, tafuta kitambulisho cha. Hello, hello my people, my name is Mohammed Joseph. Nilikuwa nawaambia kwamba sasa hivi kweli nimeanza kufurahia sana kwa kutokana na vyenye watu mnanifuatilia sana. Nimeona nimefikisha subscribers 456. Ningetamani sana mje mnanifuatilia namna hiyo. Kama huyu mwezi sasa hivi nimefikisha subscriber 456. Ina maana kama huu mwezi unaokuja wa 9, huu mwezi wa 8 nifikishe kama hizo, au nifikishe kila kitu nikiwa nimemaliza. Hai ndugu zangu, mnaona nimekuja kunyesha hizi ng'ombe. Hizi ng'ombe ni Fredi, nimekuja kuzichunga, mimi ndo nazichunga hizi ng'ombe. Takriban nimemaliza miezi mitatu, lakini unaziona zimeanza kubadilika, zimeanza kubadilika vizuri sana. Ndo nakwambia ndugu yangu, tunawakaribisha kwenye channel hii ya Mohammed Joseph kutoka Burundi. Yes, kuna wengi wao tunakuta wako na juhudi. Kitambulisho cha kukuruhusu uingie. Kwa sababu gani? Muda wowote tu unaweza ikatokea shida fulani, ukajikuta wamekushika, wamekufunga. Na unajua kama huku Kenya shida ambazo ziliyotokea sana sana, wanapenda kuongea kwamba wa Burundi sana ndo watakuja kuchagua rais, watachagua rais. Hiyo kitu nimemaliza siku mingi sana, nimemaliza siku nyingi sana mimi nakisikia tu mtandaoni, nasikia huko kila watu wanaongea. Ndio maana mimi nikajitoa kwa hiyo kundi ambao linapenda kudanganya watu, linapenda kupoteza poteza watu. Inabidi sasa nianze kuwapea onyo vijana. Vijana tunawapea onyo, mwache kuja mnajiweka kwenye kundi ya nchi jirani ambao si ya kwenu. Ni vibaya kufanya uchaguzi kwenye nchi ambao si ya kwenu, kwa sababu labda fanya uchaguzi ule mtu ambao amefanya maneno mabaya kwao, ndo anaweza katumika kama chambo ya kufanya uchaguzi. Lakini ukiwa ni mtu ambao unajua kila kitu, unajua kila kitu kinayotokea kwenu, ni vigumu. Sio kwamba unakuwa na tamaa, usiwe na tamaa ya hela. Kuna wengine unakuta wanafanya kazi hivyo kwa kutokana na tamaa ya pesa, na wengine unakuta wanafanya hivyo bila tamaa, kwa kuwapea vitambulisho ili waishi kwa amani kwa nchi jirani. Si vizuri sana. Sasa ndugu zangu wa Burundi au Wakongomani, tunawashukuru sana ambao nyie mnanifuatilia sana, ambao mnanifuatilia kwenye channel hii. Najua kweli kweli Nitavumilia, nitavumilia. Najua siku hizi napitiaga changamoto nyingi kwa kutokana na vile sina kamera. Napitia changamoto nyingi ya kutafuta picha ambayo naweza post. Unakuta kama simu yangu inapata shida fulani kwa sababu ni ya kulipia. Kwa sababu natumiaga simu ingine ya kulipia kurekodi. Ndio maana nakuwaga na changamoto nyingi nyingi. Lakini nitakubali tu hivyo, lazima nitavumilia hadi siku nitamaliza kulipia. Na nitaendelea tu na kazi zangu kama kawaida. Yes, mimi nafanyaga kazi kwa Marwa, nafanya kazi kwa Marwa, namchungiaga ng'ombe na juu naziona ndo hizo. Yes, unaona hizo ng'ombe hizo mimi ndo namchungia, hizo ni ng'ombe saba. Hizo ni ng'ombe saba, mimi ndo naziangalia. Na inategemea mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja, mwaka 2027, nitakuwa hiyo ng'ombe imenenepa vizuri, itakuwa na mwili tofauti na venye wengine wanakuwa wanafikiria, kwa sababu mimi ni mtu ambao nikichunga kitu au nikifanya kazi, sipingishwi hata kidogo. Nafanya kazi vyenye inalingana na venye mtu ameniajiri, kwa sababu ni vizuri sana mtu akikuajiri kazi halafu ifuatilie venye inatakiwa. Nashukuru sana nyewe mnanifuatilia, au watu mbalimbali wanatoka kwenye channel za wengine. Unakuta kuna mtu ameingia kwenye channel ya mtu, ametoka kwa channel ya mwingine, amekuja kwa kusubscribe na kukusikiliza maoni yangu yako. Na ninapenda kila siku watu wengi mnifuatilie. Mimi natamani watu nipate kama subscribers hafu kama 5,000 au nipate watching yao kama 5,000, yani kila kitu kiwe fair fair, 5,000 5,000. Ningetamani sana, maana ningekuwa na nguvu sana, ningekuwa na nguvu ya kupata picha ya kuposti, kwa sababu kama sasa hivi unajua si kama mimi naweza pata eti kama leo ukuje utengeneze picha alafu ukimaliza kuiposti unakuta watu kama watano wawili ndo wameingia kwa video yako kuwatch. Unakuta kama mmoja ndo ameingia tangia kutoka asubuhi hadi jioni. Hiyo sasa haikupei nguvu, unakuta tu unapungua kabisa, yani nguvu zinakuishia. Lakini ukipata nguvu, watu wakikufuatilia vizuri, watu wakikufuatilia vizuri, na wewe unapata muda, utapata nguvu kabisa zaidi. Kama mimi sasa hivi nataka nije nifanye kazi kama sasa hivi naona tuko mwezi wa saba, mwezi wa saba mwaka unaokuja naenda nyumbani kujenga. Nataka niende nyumbani nikiwa nimepata kama 20,000, ninunue matofali ya block, niweke watu wanitengenezee nyumba, nianze kufanya vibarua kwa siku huko kwetu huko wanaipaga 2,000. 2,000 ni sawa na tafari moja. Ni 3,000, ni sawa na 100 ya Kenya, sawa na mia na mia ni 30, ni sawa na 30. Sasa hapo ninunue matofali, ninunue simenti, vigae, niweke tu kwenye nyumba yangu, nijenge vizuri, afu nikishamaliza ndo nibadilishe mfumo sasa, na mimi nione kama naweza ishi nyumbani bila kuhangaika. Unajua muda, ndugu zangu, unajua ukiwa unafanya kazi bila na wewe kutafuta ile hela vyenye unaweza itengenezea mauzuni mazuri, unakuta yani wakati unafanya kazi pesa yako inaenda bure bure. Of course leo mtashangaa sana, leo sitakuja natembea, leo nitafanya video nikiwa nimekaa, nikiwa natembea kidogo tu na kuta nimekaa, kwa sababu leo sijisikii vizuri. Leo sijisikii vizuri, najisikia malaria kama inataka kuja, nikaona lakini nisikae bila kuposti, ngoja tu nikae tu nipige video. Sana sana unajua kama mimi jiulize, mimi niko na kaka yangu, kaka yangu ni askari, na niko na mdogo wangu anafanyaga kwa kazi ya klabu ya kuuza nani mabia, kazi ya mtu. Lakini sisi ndo tunajenga, sisi watatu, sisi tuko watatu tunajenga. Kuna wadogo zangu wawili ndo wanajenga na mimi hapa. Lakini nyumba zimeshikana. Zikishikana sasa, mimi kwa sababu niko Kenya, mimi ndo wanategemea niwasaidie kuweka mchango wa kununua simenti na mchanga. Na mimi wakati wananiona niko huku wanadhani kwamba kweli yule mtu ambao yuko Kenya labda Pata pesa nzuri ambayo inaweza saidia kila mtu, na hawajui kwamba huku napata mateso sana ili nipate hata 5,000, hawajui kwamba nahangaika sana. Yaani unajua kama kupata pesa unaihangaikia, hata kuna muda mwingine tu yaani unafanya kazi hadi unalia, unafanya kazi hadi unalia, unajiuliza kwamba Mungu alikosea nini kukupea kazi nyingi hivyo. Lakini kwangu tu ni changamoto tu za maisha ya mtu wa kiume ambao wamezoea. Mimi tu ndakubali kwa sababu mimi nimelelewa tu kwa familia nyingi za maskini, nimefanya kazi sehemu kwa mabosi wengi wengi. Changamoto kama hizo mimi nazipitia sana, nazipitia sana. Najua pesa kuipata ni lazima, lazima upate mateso. Sasa of course ndugu zangu, ndio maana nawaambia nahakikisha sana kwa hii channel watu wengi mnifuatilie, mnifuatilie nisifike kama mwezi wa saba sijafikisha kama subscriber 1,000. Inatakiwa nifikishe subscriber 1,000, nifikishe like 1,000, watching hour 5,000. Nikifikisha hapo nitakuwa creator, na maana na mimi nitakuwa mtu ambao wa kuposti picha inaangalia, wanaiangalia hapo moja kwa moja. Nitakuwa ni mtu nikitengeneza mauzuni yangu, watu wanaangalia kila kitu. Kama of course kama sasa hivi mimi nikija kwenda nyumbani sitakosa kitu cha kuposti, maana huko kwetu sisi tuko na ziwa, kuna ziwa sawa tufanye kama nanili, kuna bwawa, lakini bwawa ambao ni likubwa kama inaweza toka Nyabuhanzi lifike kama Nairobi hapo. Ina maana yale mabwawa madogo madogo, lakini anaonekana kama ziwa. Nitakuja naenda huko napiga picha, piga video. Hayo nafanya mambo ya watu kutazama sana. Ndio maana sasa hivi nataka nifanye video wakati niko huku Kenya. Wakati niko huku, unajua nikiwa huku Kenya najiweza weza kidogo kidogo, si kama ni jenye naweza enda nyumbani. Jenye nikienda nyumbani najua hata kupata 2,000 itakuwa shida sana. Kupata hata 2,000 na yani najua ni shida, ile shida mbaya sana. Maana sisi huko kwetu kama ukitaka kununua data na nili bundles za kumaliza mwezi ni bundles za 20,000. Ni za 20,000, hiyo ni sawa na 300 ya Kenya. Ina maana sasa hapo nitakuwa ni kama sasa hivi nikitoka huku kabla channel yangu haija improve, haijafika kiwango cha juu, ina maana nitateseka sana kupata bundles. Lakini kama sasa hivi nikifikisha subscribers 1,000, nifikishe nani like 1,000, watching hour 5,000, ina maana hapo niko na nguvu za kufanya nipate hata malipo kidogo kidogo, hata naweza pata hata mtu sponsor ambao anaweza nisaidia kununua data ili nipate nguvu za kuja na post. Ndio maana natamani siku moja tu nipate mtu ambao anaweza nisaidia, maana na sasa hivi nataka niende nyumbani. Nikija kuenda nyumbani mwezi wa saba, pesa itakuwa nimefanyia kazi huku itakuwa imeniishia. Inabidi nitafute kazi ingine huko ya kufanya ili nipate pesa kidogo kidogo, ili nije na angalia kama naweza timiza mahitaji yangu madogo madogo ya nyumba, kama kujenga cement, vigai, kila kitu, meza, kutengeneza viti, ili nione kama naweza maliza nyumba nzima. Maana mimi kama mimi nikimaliza kujenga tu nyumba, nisimamishe vizuri, kila kitu kikae sawa, nipate kama pesa kidogo tu ya kunisaidia maisha hapo kama miezi kama 5, hapo nitakuwa sawa. Hapo nitakuwa sawa vizuri sana. Hai ndugu zangu, ndio maana nawaambia kwenye channel hii inabidi nije naweka mazuni mengi sana. Kuna muda naweka mazuni ya kuhusu ng'ombe, mifugo. Mi mifugo nimezoea kuishi na mifugo wanyama ambao ni ng'ombe, mbuzi na kondoo. Mimi kondoo nimechunga sana, nimezichunga miezi 3. Kondoo ni kitu kizuri sana kwa sababu kondoo, kitu ambao naipendea kondoo kuzaa ni kama binadamu, inafikisha miezi 9 inazaa. Lakini kuna kondoo zingine unakuta kwa mwaka zinazaa mara mbili. Lakini kitu kingine ambao ni kigumu ni kama binadamu ni ng'ombe. Ng'ombe inazaa kwa miezi 9, 9 kamili inazaa. Ndio maana sasa mimi ng'ombe nazipenda sana. Na unajua ng'ombe, mimi nikichunga ng'ombe zinakaa smart sana, zinanenepa. Ng'ombe ambao ziko na afya nzuri sana. Ng'ombe ambao zinakuwaga na afya nzuri, ng'ombe ambao zinavutia watu wengi kupiga picha, kuposti mtandaoni, wanajipatia marupurupu kidogo.
Mawaidha mimi ni kwa sababu mimi nachungaga ng'ombe, nakuta mtu amekuja ameniomba kupiga picha ng'ombe, akishamaliza nakuta yeye amenipatia hata 50, 50 ndio inanunua, inaenda inanunua data na napata ya kupostia. Hapo sasa mimi ndo napata marupurupu, ndo maana mimi napendaga kazi ya ng'ombe sana. Mimi kuna watu wengi wanapendaga kuniambia kwamba waniajiri, lakini mimi nilikataa kwa sababu mimi nikiingia kwa kazi ya mtu ya mwezi ni ngumu kutoka. Si kama wale wengine, unakuta kuna mtu umempea kazi. Kumpea kazi anaweza maliza miezi 2, mwezi mmoja, alafu anatoka. Akitoka tena unakuta ameingia kwa jirani, unakuta yani ni kama uchonganishi chonganishi. Lakini mimi moja kwa moja hata nikifukuzwa kwa kazi moja kwa moja mimi naenda nyumbani. Hata kama ni shida naenda tu naipatia nyumbani, kwa sababu ukifanyaga mabosi wawili lazima shida itakuja zinatokea. Shida ambayo ilikuandama mara ya kwanza ndo na mara ya pili itakuandama. Hai ndugu zangu, nawakaribisha kwenye channel hii kabisa, nawakaribisha. Naona hapa tuliweka maposti ambao ng'ombe zije zinachunga vizuri sana. Hapa ng'ombe inaingia, unaweka, halafu unaenda kwa kazi za nyumbani, unafanya usafi, au kama si ng'ombe wanaweka farasi. Naona ni kiwanja kikubwa hapa, farasi ukiweka hata farasi hata 30 hapa zinakula vizuri. Ni vyenye tu sasa hivi tuko kwenye mpangilio. Sasa hivi mvua hainyeshi, halafu sasa hivi tunavuna mahindi, ndio maana unakuta ng'ombe ndio zinachunga, kwa sababu ng'ombe ziko na uzoefu za kukula mavijiti ya mahindi. Asante sana ndugu zangu. Nilikuwa natamani tu watu wengi mnifuatilie kwa sababu mimi sasa hivi nimejiweka kabisa kwenye group ya YouTube, nimejiweka kwenye group kubwa sana Afrika, yani Afrika nzima, watu wengi wanitazame, hata wengi ambao hawajui Kiswahili wanaweza wakatafasiriwa, wanaweza wakatafuta mtu akaja na watafasiria wakajua kwamba kuna watu wenye shida, kuna wengine ambao hawana shida. Lakini kwangu kwa sababu ni changamoto ya maisha nimeipitia huko kwetu, kwa sababu najua kuna wengi wanadhani, kuna wengi wakiona wa Burundi wanatembea sana wanadhani kwao wako na vita. Hapana, wengi wao wa Burundi wakitoka kwao wanakuwa na changamoto nyingi sana. Kuna mtu anaweza toka kwao aingie Kenya. Akiingia Kenya ujue kitu ambacho kimemleta ni kutafuta pesa. Unakuta anauza kahawa, anauza mandazi, anauza, unakuta na huko kwa hoteli. Lakini wengi wao ambao ni wajanja, ambao ni watu ambao wako na waaminifu, wanafanya kwa mwezi, wanawalipa pesa ambao ni ya mwezi kama 7,000, 10,000, 15,000 kufanya ulinzi wa usiku. Ndio maana sasa wengi wao ndo wajanja, alafu hao ndo watu ambao wakamaliza miezi 3 wanaenda kwao. Lakini hao wanafanya kazi ya siku ni wagumu kutoka. Alafu sana sana sisi huko kwetu hakunaga vita hata moja. Vita hakuna. Huko ni sehemu ambayo mimi nimezaliwa, nimemaliza miaka 24 na sijaiona vita kwa maisha yangu, yani kwa macho yangu tu hivi. Sehemu ambayo niliwahi tembelea nikaona yani kabisa amehangaika sana ni Kongo. Kongo inashambuliwa sana na Rwanda, inashambuliwa sana na Rwanda, na kutokana kushambulia kupigana kwao inatokana na dhahabu. Inatokana na dhahabu kwa sababu Kongo iko na ardhi ya kumiliki dhahabu sana. Unakuta sasa hiyo dhahabu ndio inawachonganisha mataifa mawili yanawachonganisha. Kwa sababu unaona kama dhahabu iko kwa mpaka. Unaona wakati unaoka hii fence vyenye ilivyo, unakuta kama dhahabu ziko upande wa hapa. Ni lazima na hapo tena watachimba. Wakikuta huko hakuna, lazima watatoka huko wakuje huko. Unakuta sasa wa maaskari sasa wameleta vurugu, watu wanaanza kuuana hivyo, hadi vita ikakuwa vita kubwa sana. Wakati mimi naingia Kongo nilienda nikamaliza yani mwaka mmoja, wakati nakuja kusikia vita vita, mimi nilijitoa, niliona kwamba hapa sitawezana, kwa sababu mambo ya vita mimi ni kitu ambao kwa maisha yangu nachukia. Kwa maisha yangu kitu ambao nasikiaga ni vita, mambo ya kuharibu haribu, mimi kwa maisha yangu sipendi sana. Ndugu zangu, nawakaribisha kwenye channel hii, nawaambia mshare subscribers, like, comment, share video hizi ili watu Watu wengi tu najua kunipenda sana kwa kutokana na upole wangu na uaminifu wangu. Watu wengi kunipenda, kunikaribisha kwao. Na mimi leo watu wengi nawakaribisha Burundi. Watu wa YouTube ambao wanataka kuingia kuenda Burundi kutembea tembea, kuangalia miji. Ninawakaribisha kwenye channel yangu. Kama mtu ambaye atajisikia kuenda huko wakati nimeenda kama mwezi wa 7, anaweza kanipigia simu tukatembea wote. Mimi niko vizuri sana. Mtu hata akinitoa nyumbani akaniambia nimtembeze tembeze hata miezi 6 kwangu nakubali, kwa kutokana na maisha ya kusaidiana. Mimi sasa hivi najinyima kwa sababu ya ujenzi. Kwa sababu ya ujenzi sasa hivi najinyima pesa hata wewe. Najikuta pesa siharibu sana. Naona mimi hata gambuti navaga gambuti ambazo zimechanika. Navaga gambuti ambazo zimechanika kwa kutokana na hali ya maisha. Hali ya maisha yangu sasa hivi mimi niko ujenzi. Kwa sababu najenga sasa najikuta pesa yote nakuta imeisha. Afu ningekuwa niko nyumbani kabisa karibu najenga nikiwa hapo nimekaa, singekuwa hivi. Lakini kwa sababu niko mbali, unafanya pesa ya kwa mwezi, kisha fikisha huyo mwezi, hapo hapo kumbe umeshakula mkopo. Kama sasa hivi nadaiwa 20,000 ya Kenya. Nadaiwa 20,000 ya Kenya kwa kununua mabati. Nini maana wakati najenga msingi nilisema kwamba ngoja nichukue mkopo wa mabati 20 nitakuja nilipe. Sasa nikakuja huku Kenya, sasa kuna mambo mbili tatu alianza kutembea tembea humo ndani, nikajikuta pesa siipati vyenye inatakiwa. Sasa hivi nimelipa 5,000, ina maana nabakisha 15,000. Na inategemea kama mwezi wa 5 mwaka unaokuja ndo nimlipe. Na yeye ananiharakisha, alafu na mimi ndo naanza ujenzi. Mambo mengi sana. Yeye nakwambia kuna mtu anaweza kakuona vyenye umekaa, anadhani kwamba huyo mtu labda hana changamoto hata kidogo. Anyway, lakini kwangu tu napenda kusema ni hali ya maisha ambayo binadamu tunapitia. Of course ni hali ya maisha. Ni hali ya maisha kabisa. Hapo huku Kenya kitu kingine nilipapendea, Kenya ni nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu, ni nchi yenye upendo kabisa. Wenye nchi ambao inapendwa na kila mtu. Nchi ambao yani ukikuja hakuna mtu anakuvuruga. Wewe wa Burundi ambao huna kitambulisho wanakukaribisha, uwe ni Mnyarwanda uwe Mkongomani wanakukaribisha vizuri sana. Ndio maana huku wengi wao tu kutoka Burundi, Rwanda kukuja huku. Ai, na sisi tunawakaribisha Burundi wa Kenya, tunawakaribisha Burundi. Come on, come on Burundi. Kuja Burundi, mtutembelee hata sisi, muone kwetu. Lakini kwetu tu wa Kenya. Wa Kenya kwetu hawapawezi bwana.